Zimetolewa takwimu kuhusu ongezeko la watu duniani. Sasa hivi tuko bilioni 7. 2050 tutakuwa bilioni 9. Na kati ya hao Afrika itakuwa na watu bilioni 2.4. Na kati ya hao bilioni 2.4, bilioni 1.4 watakuwa vijana. 2050, miaka mingapi kutoka sasa? 25 tu. Tutakapokuwa na watu bilioni 2.5 vijana, na kama vijana hawa hatutawekeza ya kutosha kwenye elimu yao na kuwajenga uwezo, kama sasa tuna migogoro, 2050 hali itakuwa ngumu zaidi. Askofu Mkuu Desmond Tutu aliyewahi kuwa kiongozi mkuu wa kanisa la Anglican kule Afrika Kusini aliwahi kusisitiza umuhimu wa kutambua haki na heshima ya wazee. Akasema, tunapozeeka haki zetu hazibadiliki. Tunapozeeka hatupotezi ubinadamu wetu. Tunapozeeka hatupaswi kuwa wasioonekana. Nasema hapo wasioonekana, maana Tanzania kuna neno wasiojulikana. Askofu Desmond Tutu alikuwa anazungumzia kwamba ukishakuwa mzee unaweza kuwa unaonekana huonekani kama upo. Sasa Waziri Stergomena na ndugu yake, jitihada wanayoifanya hii ni kuwafanya wazee waonekane, lakini pia amesisitiza umuhimu wa kutumiwa na kushirikishwa kama watu wanaoweza kutoa mchango muhimu katika jamii. Hii ni kutokana na uzoefu, ujuzi na maarifa walioyakusanya katika mapito yao ya maisha. Kuwa mzee does not make you useless. Kwa hiyo tunapochangia ujenzi wa kituo hiki, kama alivyosema waziri, tunaenzi utamaduni wa Kitanzania wa kujali wazee, lakini tunatimiza wajibu wetu wa kihistoria kwamba wale ambao wa vijana waangalie waliokuwa wazee. Wazee wana maarifa mengi. Tawasimulia hadithi. Siku moja mwaka 87 nilikuwa wakati niko Masasi, tulikwenda Dodoma kwenye NEC. Alafu mwalimu akawa na ziara ya mkoa wa Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Alikuwa na tabia kuchukua baadhi ya wajumbe wa NEC. Kwa na mimi kwa maneno ya mjinga nikapata ujiko ule kwamba Jakaya naye twende safari hii. Kwa kwenye ule msafara tulikuwa na wajumbe wa NEC watu wazima, mimi ndio kijana. Tulipofika Korogwe, alikuwa na tabia mwalimu, ikifika jioni anakula chakula na wazee. Kwa siku ile pale Ikulu Lushoto, kwa na kundi la wazee, na kwenye utaratibu ule wanamsomea risala, akasikiliza ile risala, hakujibu.
Kwa kawaida huwa ana comment, lakini siku ile hakuijibu. Alafu wazee wale baada ya kula, wazee wale wakaondoka, na mie nikataka kuondoka, ambia Jakaya baki, nikabaki. Akaniambia nataka nikwambie maneno leo uyashike. Nasema la kwanza, si kila mzee ambaye ni mwanachama wa CCM ni muasisi. Maana nyinyi kila mkimwona mtu ambaye mwanachama wa CCM mzee, hao ndio waasisi. Sio. Yule aliyesoma ile risala wakati tunadai uhuru hapa Lushoto ndio aliyekuwa anatupinga. Sasa nimeshangaa leo yeye sasa ndio anayesoma risala ya waasisi wa chama. Chama kipi? Unajua mwalimu was very strong kwenye principles. Anasema na ndio maana siku comment kwenye risala yao. Anasema lakini nataka kuambia jambo lingine, hili ndio la kushika. Ukitaka nchi itulie, kamata wazee. Anasema hiyo ndio ya leo langu la leo, nenda. Lakini message kubwa pale, ukitaka nchi itulie, kamata wazee. Wazee hawa wana uzoefu, wazee wana maarifa, na maarifa haya wameyapata katika mapito yao ya maisha yao. Wanasema wazee ni taifa lililopitwa na wakati, kwa sababu chaneni nao. Ni kweli walikuwepo kabla ya wewe kuwepo, lakini wapo sasa. Kwa wanayajua ya wakati wao na hata ya sasa wanayajua kwa sababu wanayaishi maisha hayo. Kwa hiyo ukiwatumia watakusimulia uzoefu wao katika maisha yao, na kwa nini ukifanya hili sasa ama utafanikiwa au utaharibikiwa. Na ndio maana nimependa ile iliposema kwamba sio tu hivi vituo tu vya kushughulikia, kama alivyokuwa anasema mjukuu wake kwamba wote wale wako kwenye wheelchair, kazi yenu kuwakokota tu, lakini kituo ambacho pia hawa wazee hawa watakuwa wanakutana na vijana, watakuwa wanafanya mikutano yao, wanakutana mikutano ile, wana share their experience ya maisha kwa manufaa ya vizazi kilichopo na manufaa ya kizazi kijacho. Mheshimiwa Waziri, umefanya jambo la maana sana. Maana haya ndio maswali niliyokuwa namuuliza. Yaani hiki kituo cha namna gani? Ni mahali ambapo tu wazee hawa kazi yao mnawalisha asubuhi, mnawalisha mchana, mnawalisha jioni. Is it a place to assure them of food? Au ni mahali ambapo zaidi ya kula na kulala watakuwa wanapata manufaa zaidi ya hayo yaliyokuwepo? Swali hilo amelijibu vizuri, maelezo yake ameyatoa, na mimi niliridhika kwa hoja kwamba ni kituo kizuri kwa sababu wazee hawa ni hazina. Tunapoita wazee hazina ni kwa sababu ya yale walioyakusanya, yale walioyakusanya, yale wanayoyajua, yale wanayoweza kukuhusisha.
kwa sababu ya manufaa yale waliokuwa nayo. Na pengine ni kwa sababu na mimi ni mzee, na sababu yeye ni standards. Maana wakati mwingine asema lakini unaonekana kijana, hakuna ujana wowote. Looks are deceptive, that's all. Kila mtu ana bahati ya maumbile yake tu. Lakini kwa maumbile yake nikajifanya na mimi kijana. Mwanangu Miraji anakuwa nani? Mtoto mchanga. Naye mtu wa mjini kweli huko. Sasa na mimi nikijifanya mwishoni tutakuja kugongana na Miraji huko Coco Beach. Sasa anasema na huyu mzee sasa amekutwa na nini? Tulikuwa na wakati wetu umekushapita, ni kukubali kwamba wakati ule umepita. Sasa hivi tunatoa mchango tu duniani huko wakituita tunafanya, hapa nchini wakituita tunafanya, basi tunachangia yale tuliyozoea. Kwa hiyo mimi nimeridhika na dhamira na mpango na yale wanayokusudia kuyafanya. Pale anaposema uzee hauishi, lakini hekima ya uzee huishi daima. Mzee huyo hata itafika siku ataondoka tu, lakini hekima yake, uzoefu wake, hasa ni vizuri kuupata mapema. Ni vizuri kuupata mapema. Mimi niwaambie, mimi baada ya kustaafu tu 2016 alikuja kunitembelea mtu kutoka Harvard University. Anasema, Mheshimiwa Rais, umestaafu, tuna kitu tunakuomba tufanye. Kaambia kitu gani hicho? Anasema sisi tuna program tunaita Harvard Ministerial Leadership Program. Ni program ya kutrain mawaziri waweze kuperform better na waweze kudeliver better. Lakini sasa tunachokitaka kutoka kwako ni nini? Umekuwa waziri, umekuwa rais, mchango wako kwa kuwa waziri, unaposhare ile experience na mawaziri hao, kuna watakachojifunza. Lakini pia mchango wako kwa kuwa rais ambaye unasimamia mawaziri, ile mchango wako juu ya uhusiano wa rais na waziri, nao kuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo nataka hicho tu.
Ni heshima kubwa kwangu na kwa niaba ya mwanzilishi mwenzangu wa kituo hiki kusimama mbele yenu nikiwa na matumaini makubwa kwamba maono ya ndoto yetu ya muda mrefu ya kuwahudumia wazee wetu kwa heshima, upendo na utu, lakini pia kuchota busara na hekima zao kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo inaenda kutimia. Nimesema nasimama kwa niaba ya waanzilishi mwenzangu. Mwanzilishi mwenzangu ni mdogo wangu anaitwa Agapinus Tax, naomba usimame, huyu ndo mwanzilishi mwenzangu. Baada ya ukaribisho huo, naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii iliyotukusanyisha hapa jioni hii, harambee kwa ajili ya Kituo cha kutunza na kutumia maarifa ya wazee kiitwacho Petra Elderly Center, lakini tunakiita Boma la Upendo, na mtaelewa ni kwa nini tunakiita Boma la Upendo kadri tunavyoendelea, na hata katika matangazo mbalimbali tuliotoa mmeona tukitumia watu wa siku hizi tunasema hashtag ya Boma la Upendo. Kwa hiyo hii ni Boma la Upendo. Ulikuwa na majukumu mengi, lakini umekubali kutenga jioni hii. Shukuru sana sana Mheshimiwa Rais Mstaafu. Wazo la kuanzisha kituo hiki cha kutunza na kuchota tumekuwa nalo mimi na mdogo wangu kwa muda mrefu sana. Nafikiri ni tangu miaka ya 2010, yani 2010, na safari ndefu ya kutafakari, ya kushawishi na ya kujenga uelewa, na safari hii bado inaendelea. Kwa wengi ambao tulizungumza nao wakati huo na wakati tukitafakari na tukishawishi, ilikuwa inaonekana kwamba hili ni wazo lisilowezekana. Wengi wakieleza kuwa ni kitu kipya katika mazingira ya Kitanzania. Lakini hii ilitupa nguvu na chachu zaidi kwamba ni swala jipya haimaanishi kwamba hatuwezi kulitekeleza na tukate tamaa. Ukweli ni kuwa mifumo ya maisha inabadilika sana na kwa kasi kubwa duniani na hata hapa nchini Tanzania, na hivyo kuhitaji kwenda na matakwa ya wakati. Idadi ya wazee imeendelea kuongezeka, umri wa kuishi umeendelea kuongezeka, na maendeleo ya miji yameendelea kuongezeka na kukua kwa kasi. Kwa kukosa neno zuri nimesema maendeleo ya miji, lakini hapa ninamaanisha urbanization. Ukuaji huu wa miji umeongeza makazi mijini na maisha yasiyotoa nafasi ya kutosha kwa familia, hususani watoto kuwatunza wazee wao wanapokuwa wamezeeka ipasavyo. Na napenda kusema ipasavyo, kadri ninavyoendelea nitatoa ufafanuzi. Aidha, ongezeko la umri limepelekea wazee wanaostaafu wakati mwingine kutoweza kutumia maarifa yao na uzoefu na kuendelea kuchangia katika shughuli za maendeleo na kijamii na kuchangia pia katika kudumisha mila na desturi za Kitanzania. Hii ni kutokana na kutokuwa na fursa na mifumo ya kutumia maarifa na uzoefu huo. Hali hii hupelekea pia upweke kwa wazee hawa na msongamano wa mawazo.